Nikasema si vibaya nikiwashukuru, kutoa tu kusema tu nashukuru. Ndugu zangu wajumbe, mimi kwenu ni bado mpya sana, sikuwa Marema mkoa waliopita. Kwa hiyo ni mtu mpya kwenu. Kama ni kuzunguka kwenye matawi kwenye wilaya zetu, kwenye kampeni hii ndio ilikuwa mara ya kwanza, lakini ninawashukuru sana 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 kwa kunipokea na kuniamini na kunionyesha kwamba bado mnaweza mkawa na imani na mimi ili niwatumikie. Ndugu zangu, katika kupita kwenye kampeni kama nilivyosema wakati ule ninaomba kura hapa, ukweli nimekutana na changamoto nyingi, na mngeniuliza wakati na jinadi utatufanyia nini, mimi nitajikita hasa pamoja na wenzangu katika vision yangu. Najua tunashughulikia matatizo ya wachimbaji wetu mengi, wana matatizo, wana hiki, wana hiki, kuna migogoro, lakini pamoja na migogoro yetu nikaona mimi nitaongeza kitu kingine, kujitahidi kuhakikisha kwamba tunafikiri pia uchumi wa watu wetu. Unajua Magara akawa na uchumi, najua sitakuta hiki ambacho nimekikuta nilipokuwa ninawatembelea. Kwa mfano hapa Magara Magugu, wakati nakwenda kuomba kura, walinikaribisha kwenye ukumbi, nijisikia vibaya sana. Lakini napenda niwaambie, mimi napenda kutenda sana kadri Mungu atakavyonisaidia, na hilo nilitamka na ninatamka tena mara moja. Katibu, mwenyekiti, ukatafute namna ya kukodisha ofisi kwa mwaka mmoja, nitalipa na furniture kwa mwaka na furniture, yani furniture za ofisi hata kama ni chache, na viti, kuhakikisha kwamba hata ninapokuja kuwatembelea nikaribishe ofisini kwenu. Kwa hiyo hilo nimelisema hivyo na alianze mara moja. Sijatembelea na pia maeneo mengine mambo yanafanana fanana, lakini niwaahidi kwamba yale ambayo yako kwenye uwezo wangu nitayafanya, na yale ambayo tutapenda kushirikiana na uongozi mlionikabidhi tutashirikiana na tutafanya vyema kabisa. Jamani, vitu vingine vilio nilivyosikia vingi, ni pia vimejaa kila mahali. Kweli hata Simanjiro kila mahali pia zile sehemu za utafiti, lakini ya kuchimba hata angalau kidogo. Lakini kwa sababu RMO wa mkoa yuko hapa, nafikiri nitamsumbua sumbua sana wakati mwingine, ili atupe ruksa kuangalia namna gani tunapata msaada hata huko juu, ili wachimbaji wetu waweze kupata angalau nafasi na nafuu ya maisha. Vile vingine nilivyovikuta mambo ya zana zimekuwa ghali, ni sawa, mengine ni ya kufuatilia, wakati wengine ni umbali wa kupata zana, kibali atachukua hapa ndipo aende Mererani kununua zana, hivyo nimesikia. Lakini vyote hivyo tutashirikiana na serikali yetu nzuri ambayo ina uwezo wa kusikiliza watu, tutafanya na kufuatilia na kuhakikisha tunafika mahali tunakubaliana, mambo yanakwenda vizuri. Ndugu zanguni, kitu kingine, sisi ni chama cha wachimbaji wa madini, sio wanasiasa sana. Kwa hiyo ninaamini tunapotoka hapa tunakwenda kazini, na kazi hiyo basi tuhakikishe kwamba tunafanya kwa upendo, sisi tupendane sisi wote, na tukifanya kwa upendo tutafika mbali. Mimi niko hapa kijana wenu, na nina hakika nawahakikishia kwamba nitakuwa mwepesi sana. Nitafanya ziara kote kwenye matawi yote na mimi na uongozi wangu, na kuhakikisha kwamba tunawasikiliza, tujue kero zenu zote, Na zingine ambazo tunaweza kuzitatua tutazitatua pale pale, na ambazo ni za kufuatilia tutazifuatilia. Na hapa nafikiri siku mbili tatu, kwa sababu mmeshatukabidhi hii dhamana, nafikiri tutakwenda kumchagua sasa mtu ambaye pia tutakwenda kumlilia. Kama tulivyopata taarifa, na nafikiri tutawaletea rais mzuri na rais mchapakazi na ambaye mnamwamini, na nafikiri Mungu atamsaidia na atashinda. Nafikiri kwenye mioyo yenu mnamjua. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, nimesema nisimame tu niwashukuru. Kwanza kabisa, kampeni haikuwa rahisi, huu mkoa ni mkubwa sana, lakini na ikizingatia mimi ni mpya kabisa, silikuwa sifahamiki, lakini nawashukuru kwa imani mlionionyesha jamani. Nisiharibu na niseme asanteni kwa kunisikiliza.